Tuko na wenzetu wa TFS, tuko na mhifadhi hapa wa wilaya yetu ya Temeke, lakini tuko na afisa utamaduni, afisa mazingira, afisa masuala maliasili, lakini pia tuko na wadau ambao moja kwa moja wana hili linawalenga.
Maliasili.
Kwa hiyo sisi leo tulichokifanya ni kupokea kwanza, tulikaa ndani, tulijifungia ofisini, tukapokea taarifa ya kitafiti kutoka kwa kaka yetu hapa. Lakini pia sasa baada ya kuja site, hayo yote ni mipango. Ni mipango kwa kulingana na sheria na taratibu ambazo zimewekwa na Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo siwezi kulisemea leo kwamba kama itakuwa ni bure, kutakuwa kuna malipo, siwezi kulisemea hapa. Lakini leo tulichokuja kukifanya ni kuangalia sasa, je, kile ambacho tumeelezewa kwenye presentation asubuhi kina uhalisia? Tumeona kuna uhalisia. Potential ipo, tumeona potential ipo. Sasa hatua zinazofuata sasa ni kujipanga. Lakini katika kujipanga, wiki ijayo nadhani tutafanya pia jambo lingine, kuendelea kuliweka ile eneo vizuri na kuwaaminisha hata viongozi wetu wa juu kwamba hapa kweli kuna potential na hapa kweli kuna jambo zuri la kiutalii ambalo tunaweza tukalifanya. Sababu hili tumeliona kwenye nchi kama za Singapore, Istanbul, kule Uturuki, ambao wameweza kutumia maji yao kama sehemu ya utalii na sehemu ya mapato ya kiserikali. Kwa hiyo sisi leo hii tumekuja kuangalia, na ukiangalia hapa tuko kwenye eneo ambalo mto Kizinga na Mzinga unakutana. Hii ni catchment area, lakini pia hapa ni eneo maarufu sana linalojulikana kama kijiji cha wavuvi
Kijiji cha wavuvi.
Kurasini.
Kurasini. Hapa tuko Kurasini, kijiji cha wavuvi ambao ukizungumza nao asubuhi wanapata samaki wale wa kamba, kuna wale crabs, lakini pia kuna viumbe vingine vya majini ambavyo wanavua asubuhi na wanaweza kuuza. Kwa hiyo tunaona kabisa, tumefika hapa tunaona kabisa uwezekano wa kuboresha hili eneo, kufanya utalii ule wa kiasilia kwa maana ya maji ambayo tayari yapo, mangroves hizi miti, misitu ipo, lakini kuna mambo mengine lazima tutengeneze. Unajua wenzetu huko nje hawana mambo mengi, lakini wanatengeneza majambo yao yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo na sisi tunaamini, wengine tulitoka kule Kisarawe tulifanya mambo yakaonekana. Kwa hiyo kwa hali ilivyokuwa hapa Temeke, eneo hili la Kurasini, lakini mpaka kule Mtoni Kijichi, tunaweza kufanya jambo kubwa na likaleta tafsiri mpya juu ya utalii hususan kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam na wilaya yetu ya Temeke. Imekuwa ni eneo tu la kawaida la kutembelea. Kwa hiyo ndio sasa hivi nataka kuanzisha huo utaratibu kwamba watu wakafahamu kwamba ni eneo ambalo linaweza likatumika kwenye utalii. Na hapo ukija hapa shughuli zinazofanyika kama wenzetu pale unaona wanavua, kwa hiyo wametulia pale wanapata upepo wa bahari. Kwa hiyo hiyo ndio lengo kuu ya ziara ya leo. Na niseme tu hili kwamba kama kuna nchi ambazo wana maeneo kama haya wameweza kufanikiwa, nimestaja Singapore, Uturuki, ukienda Istanbul unakuta coastline nzima kuna utalii mzuri kabisa wa boti. Watu wana boti afu wanapata historia. Na sisi Dar es Salaam hapa Temeke tuna historia nzuri tu ambayo it goes back to the 70s, 80s huko, unazungumzia 17th century, sio?
Ndio.
16th, 17th century huko Waarabu walivyokuja kutua hapa, nini asili ya neno lenyewe, bandari ya Salama ambayo ikazalisha Dar es Salaam. Tuna mambo mengi mazuri ya kihistoria ambayo lazima tuyaenzi, na mimi naamini kupitia mpango huu ambao leo tumefanya kama kionjesho tu, lakini tutauboresha na tutaweza kuwasilisha vizuri kwa umma, tutaweza kufanya kitu cha kihistoria ndani ya wilaya ya Temeke, lakini pia ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, tukiunga mkono maono ya mkuu wa mkoa, lakini maono yale Mheshimiwa Rais. Nadhani wote mnafahamu Mheshimiwa Rais ameipa sekta hii ya utalii jicho la kipekee. Yeye mwenyewe alivyoingia madarakani alifanya ile Royal Tour ambayo nadhani tarehe 16 mwezi wa 4 itazinduliwa rasmi huko Marekani, afu itakuja kuzinduliwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ametuonesha kabisa yeye dhamira yake na moyo wake uko wapi kwenye utalii. Kwa hiyo na sisi kama viongozi, kwa nafasi zetu, kwa maeneo yetu, ni lazima tuibue vivutio mbalimbali vya kiutalii kuunga mkono zile jitihada na maono ya Mheshimiwa Rais.
Msanifu majengo Jafari Salehe Jongo ambaye pia ni mtafiti huru wa mambo ya kuendeleza miji kwa kutumia maji, misitu na maliasili mbalimbali zilizopo mijini. Katika baadhi ya mambo ambayo nimeyapitia wakati nafanya utafiti huu, nikagundua kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya utalii ndani ya miji Especially katika mji wa Dar es Salaam ambao una fursa, una historia ambayo imetajirika kwenye maeneo ambayo yanaambatana na maji na misitu. Kwa kuanzia, nimewasilisha mpango ambao kwa Kiingereza unaitwa Comprehensive and Integrated Urban Tourism Initiative ambao unajumuisha utalii wa maji, misitu na vyanzo vingine mbalimbali vya asili kwenye jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa ya jirani na wilaya za jirani. Kwa mpango huu, kwa kuanzia, tumeamua uanzie huku Temeke kutokana na strategic location, yani eneo ambalo Temeke ipo katikati ambapo kuna fursa ya kuenda upande wa coastline, upande wa kusini na upande wa kaskazini, lakini pia ina mto mkubwa mmojawapo wa Dar es Salaam, actually miwili, Mzinga na Kizinga, ambayo inaingia baharini, na hapo hiyo mito kwenye mdomo inapoingilia kuna fursa ya misitu ya mikoko ambayo imetunzwa vizuri ambayo tutaiunganisha kwenye utalii wa misitu ya mjini ambao msitu wa mikoko ni mmojawapo. Hapa Kurasini kuna historia, majengo ya wakoloni, eneo la Kurasini Village hapa kijiji cha wavuvi mjini kati kwenda mpaka kwenye mto Msimbazi unapoingia, lakini pia kuelekea mpaka Kunduchi mpaka Bagamoyo, lakini pia unaweza uka extend kwa upande wa kaskazini mpaka Saadani kwenye msitu wa kipekee ambao unaingia baharini. Kwa hiyo hapa ndio kwenye confluence kabisa ya msitu na maji kama ambavyo utafiti ulikuwa umelenga, lakini unaweza ukaenda pia hadi mkoa wa Tanga maeneo ya Pangani ambapo hiyo fursa ya mito inayoingia baharini ipo ya kutosha na ina maji mengi, lakini inatengeneza hiyo fursa.
Kwa majina ninaitwa Francis Kiondo, mimi ni mhifadhi wa wilaya ya Temeke kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Kwa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumefanya ziara hii kwa pamoja, lakini hasa tukizingatia maeneo haya ni yenye hifadhi za mikoko ambazo hasa wasimamizi na waangalizi ni Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Kwa hiyo fursa zilizopo hapa kwa pamoja tumeshirikiana, tunajaribu kuibua, lakini hii ikiwa ni pamoja na kufuatilia au kutekeleza maazimio ambayo yalikuwa ni Waziri Mkuu juu ya kuangalia maeneo mbalimbali ya vivutio katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ili kuyaingiza kwenye mpango na yakaweza kutusaidia kupata hata ushuru wa serikali au kodi za serikali kwa ajili ya kuendesha serikali yetu.